Sikiliza, kwa nini wanaume wengi wanakufa mapema?
Listen, why many men are dying early?
Wengi kwa sababu wamekosa sauti mahali fulani,
Many, because they've lacked a voice in a certain area.
kwa sababu umekosa sauti eneo fulani,
Because you've missed a voice in a certain area, a certain area of life that makes you to become a man.
eneo fulani la maisha ndilo kufanya uwe mwanaume, kwa sababu unajua naturally nafasi yako ni hii, lakini imenyang'anywa.
Because you know naturally your position is this, but it's taken away.
Imenyang'anywa kwa hali ya kiuchumi ulionayo, imenyang'anywa kwa hali ya watu unaoishi nao, imenyang'anywa kwa namna moja au nyingine.
It's taken away. Where the situation of economy that you have is plundered. Where the situation of people that you are living with is plundered. With one way or another.
Bwana amenituma.
The Lord has sent me.
Mwanaume lazima uwe mwanaume, lazima wanaume wako urudi, lazima sauti yako irudi, lazima afya yako irudi.
A man has to be a man. Your manhood has to come back. Your voice has to be restored. Your health has to be restored.
Wachukua mwanaume ambaye ni giant, hata akiongea kila mtu anaogopa, hata akiongea kila mtu anakaa chini.
Just take a male who is a giant. Even when they speak, everybody's afraid. Even when they speak, everybody sit down.
Ghafla apate kisukari, unamkuta amenyong'onyea, sauti imenyong'onyea, sura imenyong'onyea, anajiona sasa sio mwanaume.
And suddenly get diabetic. You find him weak, and his voice is weak, and his face also is weak, and he sees himself now he's not a man.
Kuna mambo yanamfanya mwanaume ajione sio mwanaume,
There are things they make them a man to see himself is not a man.
sio mpango wa Mungu.
It's not the plan of God.
Lakini ili udumu kuwa mwanaume, lazima ujue chochote unachofanyiwa na Mungu, mlango wote anaokufungulia Mungu, usiondoe moyo wako ukauweka moyo wako kwa hicho kitu au kwa huyo mtu, umepoteza wanaume wako.
But for you to last being a man, you must know anything that God is doing, anything that God opens for you, do not remove your heart and put your heart into that thing or to that person. You have lose your manhood.
Haleluya!
Hallelujah.
Sema Yesu, sema nisaidie kuwa mwanaume kila eneo.
Say Jesus. Say help me to be a man in every area.
Halo, sababu wanaume wamepoteza nafasi zao
Hello. Because a man, they've lost their positions.
sehemu nyingi.
Men in many areas.
Wanaume wakipoteza nafasi zao
When men lose their positions anywhere, if you lost your authority,
popote, ukipoteza mamlaka yako, lazima kuna mtu atachukua nafasi.
there's somebody else who will take position.